Ya maji taka ya jiji la Nairobi wa kuongezea muda wa mkurugenzi mtendaji wa sasa Mhandisi Nahashon Muguna, akisema kwamba uamuzi huo ni halali na una manufaa kwa umma. Hata hivyo, WASU ikiongozwa na Matilda Jebet lililaumu chama kingine cha wafanyakazi cha KUWASE kwa kushirikiana na baadhi ya wawakilishi wa wadi wa Nairobi kwa kutokuwa na msimamo wa kibajeti kuhusu ombi la mkopo muhimu wa shilingi milioni 2.3 kwa ajili ya kulipa wanachama wanaoenda kustaafu. Alisema hili linaweza kuleta umaskini kwa wafanyakazi wa huduma za maji na kumaliza faida za kustaafu kwa baadhi yao.
Nahashon Muguna is not a stranger to us. We know him as our MD. He's a good performer. He's somebody who has worked with the workers so well. Timely extension of contract of Engineer Nahashon Muguna to carry on with the management of being the managing director of Nairobi City Water and Sewerage Company.
For us as workers, we will continue with our service, and that it is during the tenure of our current MD that our company is eating a billion collection monthly. And this one, the governor had promised that we will get a consideration out of it. Of course, this is out of good service of our staffs, their effort that everyone has put across. And the governor promised that when we attain the 1 billion margin, we will get our 13th salary.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba